Niseme kwamba tunapofungua nchi, wageni wanakuja kwetu na sisi tunakwenda kwao. Na mara nyingi ninapokwenda kwao huwa nafatana na jopo la wafanyabiashara. Sasa nataka kugeuka kidogo. Nataka sasa niwe nachukua wasanii. Nataka nifatane na wasanii. Inategemea ratiba yangu kule ninakokwenda. Lakini kila tunapokwenda kukiwa na matamasha ya utamaduni, nitabeba wasanii. Nitabeba wasanii, lakini zaidi nitakuwa na safari kesho kutwa, na moja ya kazi ninayokwenda kuifanya ni kutafuta nafasi za mafunzo kwa wasanii wetu, hasa waigizaji. Tunakwenda Korea, na Korea mnawajua ni wazuri sana kwa kuigiza. Michezo yao sasa hivi naona inatambatamba kwenye TV zetu. Kwa tunaenda kutafuta nafasi za mafunzo na nadhani tutafanikiwa. Kwa hiyo wasanii niseme tuko nanyi, tutaendelea kuwakuza kwa kila hali tutakavyoweza, ili muweze kuikuza sanaa, muikuze nchi, muiuze nchi, na Tanzania yetu iweze kujulikana kwenye mambo mbalimbali, utalii, sanaa na mambo mengine. Nikiangalia tulivyokuwa mwaka 2021 na sasa, naona tumepiga hatua kubwa katika tasnia ya sanaa na burudani, vivyo hivyo kwenye michezo, kwenye wizara ya Mheshimiwa Waziri Ndumbaro kwa ujumla tumepiga hatua kubwa, na yeye amesema fedha zilizotolewa kwa mikopo, mashahidi mko hapa. Mimi nikiona wakina Shishi kwenye TV huko na tugabe zao sijui na nani kina nani wanatamba huko na mambo yao, nasema yes, vijana wangu wanakuwa, mikopo inafanya kazi na ajira zinapatikana. Sasa kama alivyosema waziri, tumetenga tena fedha nyingine za kuendeleza wasanii na tutaendelea kufanya hivyo. Ombi langu kwenu, kwa wale watakaokopa warudishe ili zipate kuzunguka na wengine na wengine wapate jinsi zinavyozunguka. Nilisema sekta ya sanaa imekuwa, na kweli imekuwa. Zamani kule tulikuwa tunajua majina machache tu ya wasanii na tunajua aina fulani tu ya muziki, Bongo Flava ndio ilikuwa flavor yetu kubwa Tanzania. Lakini sasa kuna mambo, singeli kwa mfano, singeli imekuwa sana sana sana. Muziki wa jadi, muziki wa Kiswahili umekuwa na sasa unachukua soko vizuri. Nakumbuka sijui tulikuwa wapi nje katika kupiga miziki ya nchi mbalimbali ikawekwa singeli. Nilikuwa nacheka wazungu wanavyohangaika kuicheza, lakini walikuwa wanacheza. Kwa hiyo tumekuwa. Naambiwa kuna amapiano, sijui amapiano, sijui hata kuitaja, na kina misomisondo. Yote ni miziki ambayo sasa inajaribiwa kuwekwa kwenye soko, na kwa bahati nzuri soko limeitikia vyema. Kwa hiyo mimi niwatie moyo waendelee kuibua miziki, tunayo mingi. Leo tulikuwa kwenye ule mkutano, kikundi kilichopangwa pale wametumia ngoma ya Kigogo na wameimba vizuri, maneno ya Kizungu, muziki wa Kigogo, na umekwenda vizuri sana na watu wote wamefurahi ndani ya ukumbi. Kwa hiyo tunayo mambo mengi Tanzania, tuna utajiri mkubwa, naomba tuutumie, tuufungue ili dunia ijue utamaduni wetu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.